Kuna jambo moja unikubalie. Naomba nimpe talaka huyu mwanamke. Tunakoelekea mimi sitaki kabisa kurudi kule nilikotoka. Na naona usalama wangu ni kumpa talaka.
Unasemaje wewe? Sikiliza nikwambie kitu. Hicho unachokifikiria naomba usahau. Yaani usije ukawaza hata siku moja kumpa talaka yule mwanamke. Kitendo cha kumpa talaka yule ni sawa umenipa mimi talaka. Sasa acha kufikiria hayo mawazo. Labda tu nikwambie kitu. Furaha yangu mimi ni kuona yule mwanamke anateseka.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele.
Yaani vile ambavyo humjali, humpi mapenzi, kwangu mimi ndo furaha. Sasa ikiwezekana, zidisha aendelee kuteseka zaidi ya hivi anavyoteseka, lakini abaki hapo hapo alipo. Bila shaka utakuwa umenielewa vizuri.
Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu, akiamini nitaweza kubadilika. Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu.
Unakwenda wapi?
Mke wangu, ina maana hujui ninakoelekea? Naelekea kwenye majukumu yangu ya kila siku.
Najua unapotaka kwenda, lakini kuna swali huwa najiulizaga. Hivi Bantu, wewe kuna siku ulishawahi kukaa ukaumiza kichwa kwa ajili ya majukumu yako ya humu ndani ya kila siku? Maana wewe kutwa nzima ni unakaa kumwazia nabii, yaani unapenda kukaa nyuma ya mwanamume mwenzio kila siku. Unaacha kukaa ufikirie majukumu yako ya humu ndani, ni namna gani unaweza kufanya kazi ukaingiza kipato kwa ajili ya kuweza kuihudumia familia yako. Hilo wewe ulioni, unachokijua ni kumlinda nabii tu. Aya sasa, hayo mengine tuachane nayo, na majukumu yako mengine ya humu ndani umeshindwa kuyatimiza. Jana usiku umenigusagusa, umenidonoa kama chipsi za mkopo, ukaniacha nimelala usiku mzima na weweseka. Wewe hilo hulijali, unachojali ni kumlinda nabii tu. Bantu, mwili wangu una joto sasa hivi na kuhitaji ndani.
Mke wangu, Mathayo 6 mstari wa 33 nasema, bali utafuteni kwanza ufalme wa Bwana na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mimi lengo langu kubwa zaidi ni kumwona Yesu wa Nazareti.
Kumwona nani? Kwa kama majukumu yako yalikuwa ni kutaka kumuona Yesu, ulinioa mimi wa nini? Au unahisi kwamba mimi nilikuja hapa kwako kukiangalia hiki kijumba chako na kukiangalia kitanda chako? Bantu, hapa kwako nilikufata wewe, sikufata vitu vyako. Na kuhitaji ndani. Yaani hapa uondoke mpaka unitimizie haja ya mwili wangu. Ndio utakapoondoka. Na kusubiri ndani.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu.
We Bantu wewe. Hivi Bantu ananichukuliaje? Sasa subiri, nitaanza kutafuta vijana huko nje, nitamkomesha. Hivi ananichukuliaje huyo mimi lakini?
Eta hula unjani bana sizali ngoma Somali.
Chi, tulikuwa hatuna miadi ya wewe utakuja leo mahala hapa. Sijajua ni nini ambacho kimekuleta.
Hichi ndo kilichonileta. Nataka nikwambie kitu. Acha kufuatilia vitu vyangu. Chochote kinachotokea kwa mwanadamu kinakuwa kina makusudi yake. Sasa naomba usiingie kwenye njia ambazo nipo, na wewe utaki kumsaidia mwanadamu yoyote ambaye yuko kwenye njia yangu. Nataka nikwambie kitu. Hichi kilichotokea kisijirudie tena.
Sasa tuendele.
Naam.
Kulingana na hali ambayo unaiona inaendelea hapo ofisini kwetu, nilipokaa chini kafikiria, mimi niko busy sana, busy sana, na kama unavyoona na shughuli nyingi sana za shambani huko, mpaka nizimalize, unakuta kuwepo kutokuwepo, na kwa shida wewe mwenyewe na masuala yako ya kwenda kwenye kusambaza bidhaa. Kuna muda hapo ofisini kunakuwa hakuna mtu yoyote, tunaendelea kupoteza wateja. Nikaona si vyema tupoteze wateja kwa ubize wetu. Nimemleta huyu bwana mdogo, kwa nadhani atakuwa yupo hapa. Nimeona ni vyema yeye asogee hapa, kwa sababu kule chini kuna watu wengine wapo, na uhodari wake wa kazi umenishawishi asogee hapo, kwa sababu kwa siku kama tuna uwezo wa kutoa turubai kuanzia 16 na kuendelea, wewe ukaenda huku, huyu mwenzio naye akaenda huku, mimi nikawa busy hapa, kutakuwa hakuna mtu yoyote, ila akiwepo yeye tutakuwa tumeiacha ofisi mahala salama zaidi, na ndo sababu ya kumtoa kule leta. Nachotumaini ni ushirikiano mzuri kutoka kwako.
Kaka, yaani unaamini kabisa wewe umeleta mtu sahihi wa kukaa hapo ofisini?
Na mtu mwenyewe unataka kuniambia ndio huyu?
Kwa maono yangu ni mtu sahihi sana.
Hapo mimi naona tu kaka wewe umeleta matatizo tu hapo. Kwa sababu huyu dogo kukaa ofisini yeye aishashindwaga. Na sababu pekee yeye na kanisa, kanisa na yeye. Sasa wewe unamleta mtu kama huyu atakaa ofisini kweli? Yaani kiukweli kabisa kaka, huyu na mke wangu mimi hawana utofauti kabisa. Labda kinachotofautisha tu ni jinsia. Huyu wa kiume, yule ni wa kike. Yule na kanisa, huyu na kanisa. Alafu kuna wakati mimi nashindwa kuelewa kabisa. Yule nabii wenu kawafanya nini nyinyi? Yule nabii kawafanya nini nyie? Ndio maana mimi kaka yani
Ndele. Ndele. Uhuru ukizidi mipaka ni fujo. Acha kuingilia uhuru wa mtu. Haya ni maisha ya mtu binafsi. Kama wewe huamini katika imani, yeye anaamini katika imani. Hutakiwi kumbadilisha. Muhimu sasa kazi. Akipiga kazi na akafuata imani yake, hakuna shida. Ila sasa bwana mdogo, kwenye mgawanyo wa asilimia ya siku yako au masaa yako, basi 100% iwe hapa, alafu hizo za ziada ndo utumie kwa masuala yako ya imani. Mimi na wewe hatutagombana kabisa.
Sawa bosi, mimi nimekuelewa. Nitafanya kazi ipasavyo na nitahakikisha nafanya kazi yangu kwa uweledi na ninaipenda kazi yangu. Siwezi kuangusha juu ya hilo bosi wangu.
Safi sana. Ila ukienda kinyume na hapo, Kiruna nifahamu vizuri. Ila ninachokuomba wewe Ndele ni kumuunga mkono.
Kaka sijui unaongea nini? Yaani mimi namfahamu huyu mimi.
Nimekukataza kuingilia maisha binafsi ya mtu. Wewe muunge mkono hapa kazini.
Sawa.
Akileta shida hapa kazini, tutamhukumu kulingana na sheria za kazi.
Sawa kaka, sawa. Dogo, fanya kazi. Achana na habari za kanisa mdogo wangu. Tumekuleta kazini hapo, fanye kazi. Mambo ya kanisa kanisa hapa dogo.
Utamzoea, utaendelea kumzoea taratibu. Ila kazi ipigwe kweli kweli. Piga kazi, mimi nakuamini na ndio maana nimekuleta hapa. Piga kazi. Sikia. Huyu nani? Huyu machinga huyu. Anasema kuna vipimo vinatakiwa vifanyike pale. Wewe endelea kurekebisha hii kitu hii.
Hii kitu hii.
Wewe rekebisha. Hakikisha vipimo vyake vinaenda sawa. Maana siku hiyo ulinichoma.
Sababu bora nisema mbele ya dogo kaka.
Ulinichoma. Mimi nakwambia ukweli. Ila hakikisha vipimo vinaenda sawa sawa.
Sawa.
Mimi narudi sio muda.
Basi sawa bro. Sawa sawa.
Isilete shida yoyote.
Haiwezi kuleta shida bro.
Mimi nishuke. Sasa mimi nielekee kufuata kazi moja hapo.
Basi sawa.
Ila na imani na wewe.
Sawa.
Piga kazi kweli kweli.
Haina shida boss.
Haya, baadaye.
Kazi iendelee.
Sawa.
Asante.
Sasa wewe dogo, cheki turubai ambalo inatakiwa likae juu hapa kwenye hichi. Nichekie turubai lolote liko hapo chini ya mbao.
Mke wangu Yasinta, mimi ndo natoka. Naenda kuhubiri Injili.
Eti unatoka naenda kuhubiri Injili. Leo hutoki mpaka unipe pesa ya kula. Nasema hivi, leo Benja hautoki mpaka unipe hela ya kula. Unanichezea mimi eh?
Mke wangu, nipishe basi, acha masiala.
Siwezi kukupisha. Hamna kutoka humu ndani. Sikupishe hapa mpaka uache hela mboga.
Nimesema nipishe bana.
Ha? Unanifokea, unataka kunipiga? Nipige sasa, nipige. Yaani mimi nadai haki yangu afu unataka kunipiga. Nipige sasa.
Samahani mke wangu. Tufanye ishe. Sitatoka. Samahani. Samahani. Samahani.
Yaani hapa stoki.
Mke wangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Samahani, najisikia vibaya kidogo, na unaweza ukaniletea kifungua kinywa nitumie hapa hapa, siwezi kusogea sebuleni kule.
Siwezi.
Mimi ni nabii kwa macho ya wengi, lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka,
Una maana gani kusema wewe?
Siwezi. Na sijapika chochote kile. Na siwezi kukupikia kuanzia sasa. Una miguu, una mikono, na jikoni unapajua. Kwa hiyo unaweza ukajihudumia tu.
Mke wangu, punguza mzaha. Hayo mambo nayapata wapi? Mbona sijakuzoea hivi?
Samahani, naomba usiniite tena mke wako. Ningekuwa mke wako basi ungenisikiliza kwa kile ninachokuomba ufanye. Hunipi haki yangu kama mkeo, alafu nataka nikuhudumie kama mke wako. Naomba tusisumbuane. Kwanza nina semina na kina mama kanisani, unanichelewesha. Naomba uniache.
Mke wangu.
lakini nimefeli kuwa mume. Anateseka kimya kwa ajili yangu, akiamini nitaweza kubadilika.
Shem, hivi unajua nimesoma andiko moja hapa limenifurahisha sana. Nimesoma katika kifungu cha Wakorintho ile ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 11, unajua maneno ya Mungu yanavyonena yananivutia sana. Maana maneno ya Mungu yanasema kwamba hivyo Mungu tulivyowapandia sisi vya rohoni, hata sisi je, ni kosa kuomba vile vya mwilini? Hivi umelielewa hilo fungu?
Kwani umeelewaje?
Shem, hivi kaka amewahi kukuambia kwamba wewe ni mzuri?
Ndio.
Hapana Shem, inawezekana anakuambia lakini hakuambii vizuri. Kikweli Shem ni mzuri, umeumbika. Kuna namna wewe nikikutazama katika jicho la rohoni uko vizuri sana.
Unamaanisha nini yani?
Namaanisha kwamba wewe ni mzuri. Yawezekana kwamba kaka kuna namna anakusifia lakini hakusifii vile sifa inavyotakiwa. Maana nikikuangalia vile ukiwa unatembea, najikuta kikweli nakosa ujasiri wa kuendelea, na baki na kikuangalia. Ila sasa basi, kwa sababu ni kakaangu, nashindwa cha kufanya. Shem, yani kaka angechelewa hata kidogo kukuoa wewe, nilikuwa nakuoa wewe, yani nisingekuacha haki ya Mungu. Yani unadhani ningekuacha? Wewe nakuachaje? Hivi unaachaje tunda zuri kama wewe?
Shemeji, endelea kusoma Biblia. Huenda utapata neno ambalo litakuponya kiroho.
Ni kweli Shem, huwa nasoma sana na roho yangu huwa inapona. Wacha niendelee kusoma, labda kuna kitu ambacho nitakipata kizuri.
Ndugu yangu, mambo ambayo ninayapitia ni magumu sana. Ndoa inanitesa, huduma inanitesa. Yaani nimekuja hapa, mke wangu amekuwa ni gumzo, amekuwa ni maumivu, amekuwa ni mwiba kwangu. Naipenda ndoa yangu, nampenda mke wangu, nampenda sana, lakini kila wakati nasema kwa nini nabii afanane na wewe na mmetoka mbali, na najua tumetoka mbali. Naomba uweze kunipa njia, naomba uweze kunipa njia. Nina washirika wanatoa shilingi 3,000, wakati muda mwingine mpaka 1,000 wiki nzima. Huduma yangu naifanyia nyumbani, sometimes wananipigia simu, ninawafuata kwenye nyumba zao, hospitali. Maisha yangu kikweli ni magumu. Nafunga mimi, naomba, nafunga mpaka siku 40, sili sinywi, lakini bado maisha ni magumu. Nawaza Mungu hivi anisikii? Naomba uweze kunipa njia ndugu yangu, na maisha mazuri. Gari unalotembea ni zito, nyumba ulionayo, my God.
Apostle Benjamin, natamani sana ningekuwa wewe na maisha yako unayoishi ya amani na furaha.
Vipi maisha yangu? Napata sadaka 1,000 eh? Nyumba nimepanga, sina nyumba. Unatamani maisha yangu? Nadharauliwa, hakuna mtu ananiheshimu, hakuna mtu ananijali, familia mimi hadi ukoo wangu haunithamini. Unatamani maisha yangu nabii? Acha utani, acha utani bwana. Nimesema napata sadaka 1,000, sio 100,000 wala 300,000. Napata 1,000 sadaka. Kivipi useme eti unataka maisha, unayapenda maisha yangu namna ninavyoishi? Rafiki yangu, niko serious. I'm serious. Si stani.
Benja, huwezi kunielewa leo, labda utanielewa siku nikifariki. Anyway, nina huduma nyingine naianzisha na nimeshajenga, itabidi nihamie mimi pale. Nadhani hapa panakufaa sana. Hii huduma nitakuachia wewe, ila nakuomba uje kama siku mbili tatu nikupe maelekezo zaidi.
Unamaanisha?
Shemeji, shikamoo.
Marhaba. Naona unajisomea somea hapo.
Ndiyo, nilikuwa najikumbusha.
Na dada yako ameamua kulala bila hata kukupa company kidogo usogeze muda.
Shemeji, dada ameondoka tangu asubuhi, na hata hivyo alitaka niondoke naye, ila mimi niliona sio vyema, nikaona nibaki tu, na ameondoka na mabegi yake.
Naam. Ameondoka?
Ndiyo.
Ameondoka na yeah. Shemeji yangu, mimi naamini duniani kila ambacho huwa kinakuwa kinatokea huwa kinatokea kwa sababu fulani. Kwa sababu amechagua kuondoka, hiyo ni sababu, lakini pia wewe kubaki pia hiyo ni sababu. Hata ukirejea kwenye vitabu vya Biblia, kuna mtu mmoja aliitwa Ayubu.
Ayubu ni mtu ambaye alipata majaribu mengi sana kwenye maisha yake, lakini mpaka siku moja shetani alimwendea Mungu akamuuliza, ni mtu gani unatamani nimjaribu? Mungu akamwambia Ayubu. Kwa hiyo Ayubu alipitia majaribu makubwa ambayo hakuna yeyote ambaye angeweza kuyashinda. Alipata majipu mwili mzima, watoto wake walifariki, lakini pia mifugo yake yote iliteketezwa, pia hata wake zake pia waliondoka kwenye maisha yake. Nini maana yake? Hii ni kwamba kila mmoja anapopitia vikwazo au majaribu ndo wakati sahihi wa kujifunza. Alafu pia napenda kujikumbusha pia kwenye vitabu fulani fulani wameweza kusema nyakati ngumu huwa hazidumu kwa yeyote. Kwa hiyo mi naona shemeji, wewe utabaki na mimi hapa, nadhani kila kitu kitakuwa sawa, na mimi nakuahidi utaenda shule, nitafanya juu chini uende shule na kila kitu kitakuwa sawa kwenye upande wako.
Shemeji, nitabaki tena hapa? Sitakiwi kuwa hapa, nahitajika tu nirudi nyumbani. Na hata hivyo nilibaki hapa ili nikusubirie wewe ufike. Na hata dada alivyoniambia kwamba tuondoke naye, situation aliyokuwa nayo, sikutaka kwenda. Mimi nilikusubiria wewe ufike ili nikuage na mimi niondoke.
Oh, lo. Mi naona wewe kubaki hapa ina maana kubwa sana, kwa sababu unaona haya yalivyotokea hapa nyumbani, kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo shemeji, wewe utabaki hapa kwa sababu utakuwa kama kampani yangu, kwa sababu unaona kama hayo yalipotokea. Kwa hiyo na wewe ukiondoka, tutakuwa tutengenezi image nzuri sana, mtakuwa kama mmeniweka mpweke hivi. Kwa hiyo wewe ukibaki, mi nadhani kila kitu kwenye upande, tutalipa ada, tutafanya kila liwezekanalo, kila kitu kiwe sawa. Kwa hiyo mi nahisi ngoja nikuchukulie blanketi ulale. Tukiamka asubuhi tutaangalia ratiba nzuri zaidi ambayo tunaweza tukaianza nayo.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, samahani mume wangu, nisamehe kwa kukatisha usingizi wako, lakini mume wangu, unajua mimi na wewe ni mwili mmoja. Nikisema hivyo namaanisha yani shida zangu shida zako, raha zangu raha zako. Kwa mume wangu, nilikuwa nakuomba unisaidie kitu. Nilikuwa naomba unisaidie 50,000. Nataka nianzishe biashara ya vitumbua. Kwa hiyo hiyo 50,000 nataka niifanye kama mtaji. Mume wangu, hiyo biashara nitakapokuwa naifanya, faida nitakayokuwa napata, nitakuwa napunguza deni lako kidogo kidogo, lakini pia nitakuwa napunguza pia kanisani, maana na kanisani na kwenyewe kule wananidai. Si unajua mimi kule kanisani ndo napata baraka, na wewe Mungu anakubariki, unapata pesa kazini, anakuonekanikia mpaka siku zinavyozidi kwenda kiasi, sio mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nakuomba unisaidie 50,000.
Yaani mimi nikupe 50,000 uifanye kama mtaji, alafu wewe unachukua kwenye hizo hizo pesa unapeleka tena kanisani. Eh?
Kanisani. Esther, ninapokuwa nimepumzika kwa ajili ya kujiandaa na shughuli zangu za kesho, unahitaji kuchunga sana kinywa chako. Alafu au hata hiyo 50,000 ambayo unataka kuifanya kama mtaji, au ndo unataka kuchukua tena umpelekee nabii wako kama ulivyochukua ile hela mara ya kwanza niliyokuwa nimekukabidhi. Sasa kama umeshiba amani, unataka fujo, mimi ndio mtaka fujo. Yaani ukizungumzia fujo, mimi ndio mtaka fujo. Sasa nisikilize ninachokuambia mimi. Hapa hupati chochote. Alafu umeona huku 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 kutakuwa huku huku. Alafu mke wangu, kwa nini bado upo gizani kiasi hicho? Hufunguki? Yaani ubongo wako bado umejawa sijui na wadudu gani sijui. Esther, mpuzi mmoja wewe. Kanisa kanisa. Waambie hiyo 50,000 kanisa ndio likupe mtaji. Hiyo 50,000 unayoitaka kwangu, kanisa likakupe.
Asante mtakatifu, mtakatifu Bwana Yesu. Nalitukuza na kuliinua jina lako Baba uliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Ni muda wa usiku tena tunaenda kupumzika. E Mungu, namleta mume wangu mbele zako Baba Roho Mtakatifu. Mungu, naomba umpunguzie hasira yake. Pia umfanyie wepesi kwenye moyo wake akaweze kunipa mtaji ninaohitaji.
Wewe
Nisaidie Mungu.
unasemaje wewe?
Katika jina lako Yesu Kristo nikiomba na kushukuru.
Eh?
Amen.
Wakati mwingine kelele kama hizo sitaki kuzisikia nikiwa nimejipumzisha kule sebuleni.
Nilikuwa naomba.
Kwa hiyo unaomba eh? Unataka Mungu anifanye nini mimi?
Fanyia.
Wewe shika adabu yako tena ukome kama ulivyokoma siku ya mwisho kunyonya nyonyo la mama. Mpuzi mmoja. Kanisa kanisa.
Nilikuwa na ombi moja. Huduma yangu naona kama inayumba. Pesa sasa hivi sipati kama vile mwanzo. Nahitaji pesa ikue kwa sababu na miradi mikubwa sana na nataka niimalize. Hivyo naomba nisaidie, maana nikifunua hili jeneza pesa nayokutana nayo kwanza ni ndogo sana, tofauti na mwanzo. Ndio maana nimekuita.
Sawa, kama unahitaji pesa, si unajua kupatikana ni rahisi tu kwangu, lakini kuna jambo moja unatakiwa kulifanya.
Jambo gani?
Unatakiwa utoe sadaka, na hiyo sadaka ni ya damu. Unatakiwa utoe waumini wako wawili.
Ninaponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitoa nuru mbele ya watu, lakini gizani niko peke yangu. Ninainua sala kila siku, lakini nafsi yangu inazama. Mimi ni nabii kwa macho ya wengi.
Ponya kwa mikono yangu, lakini moyoni kuna vilio. Naitua nuru mbele ya watu, lakini.